Haki, ametufanya kuwa watakatifu, ametupa wema, ametupa amani, ametupa tumaini. Hatuko tena chini ya hukumu, hatuna hofu, tumejawa na upendo wa Mungu ambao amedhihirisha kwa kumtoa Yesu Kristo. Mungu ameamua kukaa ndani yetu kwa Roho wake Mtakatifu. Nguvu ile iliyomfufua Yesu katika wafu iko ndani yetu, inaweza kuhuisha miili yetu inayopatikana na hali ya kufa, kwa sababu yule Mungu ambaye amefanya haya yote ameamua kukaa ndani yetu kwa Roho wake Mtakatifu kwa sababu ya kifo cha Yesu pale msalabani. Asante kwa sababu ya neema hii ambayo ameachilia kwenye maisha yetu. Tunakusifu milele, tunakusifu wakati wote, tunasema hatukustahili lakini umetustahilisha peke yako. Hizi zote ni rehema zako, hizi zote ni huruma zako, hizi zote ni kazi zako. Tunaipokea kazi yako kama ilivyo na kuitukuza duniani na kuitukuza katikati ya watu wengi na kuelezea upendo huu kwa watu wengi, kwa sababu ni upendo usio wa kawaida. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai, tuko tayari kusikia tena habari za upendo wako unaofunuliwa kwa namna nyingi na kwa njia nyingi. Katika jina la Yesu, we are settled in the love of God because you have shown us the love before you started asking us to show it out. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Pigie Bwana Yesu makofi. Mvua imenyesha kidogo, lakini hamna noma, tunaendelea, si ndio eh? Yeah, hakuna jambo lolote ambalo linatuzuia kumtukuza Mungu wetu. Even rain came for good. Bwana asifiwe. Nina furaha leo sana kwa sababu nimekuwa nikijizuia sana kufundisha hili somo muda mrefu. This is not the day, sio wakati huu ndo nimewahi kutamani kufundisha juu ya somo hili kwa sababu it has been very chaotic. Imekuwa ikisumbua watu sana na watu wengi wamekuwa wakiniuliza maswali, wengi wamekuwa wakinitumia message, wengi wamekuwa wakituma ndoto mbalimbali, mtumishi naomba tusaidie kutafsiri. Ndoto zingine zinavuruga. Unakuta ndoto kichwa na mkia hazifanani, haziendani, yani mtu kaota yuko huku mara kaangukia huku. Ndoto maarufu kama za majoka ndo zinatosha sana, yani kama vile mpaka watu wanaanza mambo ya ajabu. Bwana asifiwe. Kwa kama wanataka kujua tunafundisha nini leo ni Freedom from Dreams. Nimetumia neno freedom kwa sababu kuna uhuru tunahitaji juu ya ndoto zetu. Bwana asifiwe. We want to be free from dreams. Sijasema namna ya kutafsiri ndoto, nimesema freedom from dreams. Umeona ilivyo? Uhuru kutokana na ndoto. Kuna tofauti ya kitu ambacho Mungu anakupa na wewe. Wewe sio kitu alichokupa Mungu. Actually, wewe sio sauti ya Mungu. You are so precious that you can adjust the voice of God. But the voice you hear, even dreams, whatever, hazitakiwi kukuadjust wewe. Unatakiwa wewe uwe stable na relationship na Mungu wakati wowote. Whether you are dreaming or you are not dreaming. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndio maana karama zinaweza kukontroliwa na wewe.
Amen.
Gifts, zile gifts kabisa. Wewe unaweza ukaziamuru kwamba no, sasa operate to this level, usiendelee zaidi ya hapo. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa hujaelewa. Nimesema hivi, wewe sio karama, wewe sio ndoto. Actually vitu hivyo vyote viko chini yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo havitakiwi vikupe headache, venyewe vinatakiwa vi feel headache kwa sababu yako. Ngoja kusema kwa lugha rahisi, zenyewe zinatakiwa zi feel you are in control. Sio zenyewe zikufanya wewe uwe robot. Nimesema hivi mapema kabisa kabla hatujaenda mbele. Bwana asifiwe. Kwa sababu ndoto zimefika sehemu zinawafanya watu wawe watumwa wa ndoto. Badala ya ndoto kukutumikia, wewe unatumikia ndoto. Karama za Mungu ziko kusaidia operation. Najaribu kuhusanisha ndoto na karama za Mungu, sawa eh? Ili uone kama Roho Mtakatifu anaweza anakupa karama, yet zile karama zinatakiwa wewe uzimonitor, sio zikumonitor. Actually karama haziji kukuongezea uwana wa Mungu ndani yako, zinakuja zikusaidia kuoperate kama wana wa Mungu. Kwa hiyo you are not the slave of your dream. Sasa ndoto tunazungumzia hapa ni ndoto za kuota, kwa sababu kuna ndoto za aina nyingi kwenye ulimwengu wetu sasa hivi. Ukiwa tu una mpango wa kuwa milionea baadaye unasema I have a dream. Bwana asifiwe.
Ukiwa una mpango wa kufanya mambo makubwa huku Tanzania, unasema I have a dream. Hiyo ni definition ambayo imetengenezwa na watu wengi maarufu. Unajua dream ilikuwa na maana ya kile unachokiota. Lakini baada ya watu maarufu kama wakina Martin Luther King Jr. walipoanza kutoka na speech zao sema I have a dream that one day. Baada ya kusema nina ndoto kwamba siku moja, tayari dictionary zikaanza kuwa adjusted. Bwana asifiwe. Tayari vikamusi vikaanza kubadilika. Na wewe tengeneza section ya watoto, si ndio eh? Sunday school ya watoto, wao wanaenda kule, alafu anatuacha sisi. Maana naona sasa huu mpango huu mnatafuta tuwatenge kwa nguvu. Bwana asifiwe. Kwa watu maarufu kama Martin Luther walipokuja wakaanza kutengeneza kinachoitwa dream, wakaneglect maana yake ya kama ni ndoto za kuota, wakaifanya ni kama picha unaiona ya future. Tumeelewana? Sasa ilipoingia kwenye church ikavuruga. Kwa sasa watu waelewi ndoto ipi ndio ipi. Lakini sizungumzii the picture of the future. Nazungumzia kile ambacho unaamka asubuhi, either unakumbuka au umesahau, lakini uliota ukiwa usingizini. Hicho ninachozungumzia. Umeelewa tofauti sasa eh? Bwana asifiwe. Japokuwa anatakiwa kuwa free from zote. Hata ile unasema na I see the future, wewe ndio unaitengeneza, sio zenyewe zinazo kutengeneza wewe. Tuko mpaka hapo eh? So you are in control. Na unachotakiwa kujua ya kwamba you are in control of everything that happens to you, ambacho Mungu ameweka ndani yako, au utakachosikia au utakachofanya njia yoyote. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo we need to be free from dreams ili tuweze kuzimonitor, ili tuweze kuzijua hizi, tuzitafsiri au zitupe kwenye dustbin. Actually kuna ndoto za kutupa kwenye dustbin. Kwa hiyo usiogope nikisema kutupa kwenye dustbin. Not every dream requires interpretation. Sio kila ndoto ambayo inahitaji utafsiriwa. Unakaa pale unaanza kuumiza kichwa. Kwa hiyo pale ilikuwa ina maana gani? Ngoja tu nikushangaze. Kati ya kitu ambacho kinatakiwa kumcontrol Mungu kwa habari ya kusikia sauti yake ni lugha yetu, sio lugha yake. Wangapi wamewahi kuota? Wewe kabila gani? Unajua Kimasai? Umewahi kuona ndoto Kimasai? Hata kama Mungu anaongea na wewe na ni Mndali, hawezi kuongea na wewe Kimasai. Kwa hiyo ukiota ndoto unaongea Kimasai na uelewi, discard it. It's not from God. Mimi baba David, nikitaka kuongea na David, I don't command my language. I fall into his language. Maana yake nini? David nikimwambia kachukue maji, simwambie kachukue maji, hawezi kuelewa. Namwambiaje? Kachukue nenea. Kwa sababu najua nikisema nenea anaelewa. Nikimwambia njoo nikupe kitu kitamu, namwambia njoo nikupe nini? Inaitwaje tena nisahau. Tindia. Tindia. Naambia njoo nikupe tindia. I fall into his language kumsaidia mpaka atakapo develop language ambayo anaweza kuongea Kiswahili fluent. Kwa sababu lengo langu ni kucommunicate, sijaribu kuifanya iwe ngumu. Umeelewa ninachosema? Kama lengo langu ni kuwasiliana, I don't try to make it hard. Mimi ni baba mwovu. Nazungumza kwenye hali ya kibinadamu, sawa? Maana sina uovu wote ndani yangu. Nazungumzia kwenye hali ya kibinadamu. Yes, hata baba yote ambaye hajaokoka ana fall kwenye lugha ya mtoto wake ili aweze kumuelewa, si ndio? Si ndio? Vipi baba yetu anayetupenda ambaye anataka wakati wote tuongee naye? Ataongea kwa lugha gani? Atafanya iwe ngumu kiasi kwamba uelewi. Unaanza kuzunguka kwa mitume na manabii na wachungaji wenye upako na ambao just to find the meaning of what is that dream all about. Tuisha anacheka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa na sababu kadhaa kwa nini nataka tuzungumze juu ya ndoto. Kama unataka tujue sababu, very important ukazijua kwa nini nataka tuzungumze juu ya ndoto. Baada ya kuendelea na Nahumu tumetoka kwenye Yona, kwa nini nataka niweke break tuzungumze juu ya ndoto? Jambo la kwanza, kwa sababu idadi kubwa ya watu wamekuwa watumwa wa ndoto zao.
Wamekuwa watumwa wa ndoto zao. They are not in control. Ndoto zao ndizo zinazowasumbua. Na adui amekuwa akitumia mlango huu kuwatesa watu wengi sana. Watu wamekuwa marobot. In fact, baada ya leo kusema nitafundisha juu ya ndoto, kuna mtu ambaye hayuko kwenye group zangu zozote akanitumia ndoto ya kwanza. Pa! Nimeota leo. Hapo wenyewe tu sijasema kwenye status walioota ndoto wanitumie inbox. Utaona jinsi ambapo wameota ndoto nyingi na wanaamka asubuhi, walitakiwa watabasamu lakini wataishi siku nzima wamekunja uso. Just because of a dream. Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo? Jambo la pili, wafasiri wengi wa ndoto wameumiza watu wengi sana, kwa sababu ndoto zinatafsiriwa isivyo sawa. Nilipita kidogo Facebook nikaangalia ndoto nyingi zinavyotafsiriwa, utacheka sana. Actually, kila mtu akisikia habari za ndoto anamwaza shetani kwa namna ambayo hata ukiota ndoto nzuri tunatafuta maana mbaya kwenye hiyo ndoto nzuri. Kwa hiyo ukiota umezaa, nakwambia kizazi chako. Wanawake ndio wanapata tabu sana juu ya ndoto, bora wanaume. Ila wanawake ndio kabisa wanaumia. Kizazi chako kiko sehemu kinatumiwa. Imetoka wapi hii formula? Nani ambaye huyu akiota kizazi chake kinatumiwa na huyu wote mnafanana? Mwingine akiota ameota anasoma shule ya sekondari, yuko kwenye sehemu anaandika, tayari tafsiri za watu wote ni kwamba kuna namna umefungwa kwenye hiyo shule uliyokuwa unasoma, na huku umeokoka hauko chini ya laana, ila kuna vifungo viko shule ya sekondari uliotoka. Kwa hiyo inabidi utoe sadaka ukomboe roho yako au nafsi yako kwenye ile shule, maana ndio inayokufanya usisogee. Shida ni kwamba kwenye watafsiri wa ndoto, huku kuna negative, huku kuna positive, huku kuna devil, huku kuna God. Every time wana translate au wanatafsiri ndoto, wanaangalia upande huu. Hawezi wakaangalia upande huu. Kwa hiyo kuna nabii unayemwendea kutafsiria ndoto inategemea na roho gani ili akutafsirie hiyo ndoto kiusahihi. Kwa hiyo akiona anaanza tu hii ngoma hii. Na nikikwambia jambo zuri, mimi na uhakika hautatoa sadaka nzuri. Nikwambia naona Mungu anataka kunyanyua tu kwenye biashara yako fresh. Lakini nikwambia kuna kitu kinakushika mahali biashara zako haziendi vizuri. Toa sadaka nzito. Unaanza kujikakamua, unaanza kutoa sadaka nzito ili kujifungua kwenye biashara zako. Kwa watu wako kwenye amsha amsha wanakimbia na kukimbizana kutafuta ndoto. Leo nitakufundisha namna ya kudeal na ndoto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui tunaelewana mpaka hapo? Yeah. Lakini jambo lingine, kwa nini ndoto? Ni kwa sababu nataka kuwarudisha watu kwenye uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu watu ambao wana focus too much on dreams wana ignore uongozi wa Roho Mtakatifu. Sio uongozi wa Roho Mtakatifu tu, na neno la Mungu kama kiongozi cha maisha ya mwamini. Naomba niseme vizuri. Watu warudi kwenye ku-exercise leadership of the Holy Spirit. Watu warudi kwenye kusikiliza Roho Mtakatifu anapoongea nao. Unajua ndoto sio primary means ya Mungu kuongea na wewe. Cha kwanza Mungu amekupa neno, cha pili Mungu amekupa roho wake ndani yako. Hiyo ndio standard. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. The dream is not a standard. Mwambie mwenzako ndoto sio standard.
Ndoto sio standard.
Mwambie neno ni standard. Unajua hata Roho Mtakatifu akikuongoza hawezi kukuongoza kitu ambacho ina contradict the written word, neno lililoandikwa. No. Watu wameota ndoto, mtu ameota anamuoa mke wa rafiki yake. Akaenda akamhadisia, naye akampa mke wake. Hasa akiwa mtumishi na tayari ana mke mwingine. Kwa nikiota nao mke wa Novik, namwambia Bwana amenionyesha. Kwa hiyo ajikuta mtumishi anakuwa na wake wawili, contradicting the word of God just because of a dream. Shame upon the devil. Bwana asifiwe. Sijui kama mnanielewa ninachomaanisha, eh?
Dream is not a standard. Nitakuonyesha kwa nini muhimu, alafu nitakuonyesha kwa muamini ndoto zina maana gani na zinatakiwa ziweje kwa muamini. Tuko mpaka hapo? Umeshakumbuka ndoto zako zote? Sasa kuna maeneo ambayo nafikiri ni muhimu kuweko huru kwenye dreams. Jambo la kwanza, ndoto moja yaweza kuwa na maana zaidi ya moja kulingana na mazingira ya mwotaji. Kwa hiyo inakusaidia sana kuondoka kwenye formulas. Itakusaidia ukachukue kitabu chako cha ndoto, kama unayo inabidi ukatupe, ambacho kimeandikwa kila mara ukiota ng'ombe maana yake ni roho za kichawi. Discard. Sema discard.
Discard.
Kila mara ukiota ndoto za nyoka maana yake ni shetani. Discard. Nitakupa sababu. Okay, kwenye maandiko kuna mtu aliota ng'ombe, anaitwa Yusufu. No, sio Yusufu, anaitwa Farao. Yusufu alipotafsiri ile ndoto, ng'ombe hakuwa roho za mizimu, hakuwa roho za kichawi, alikuwa ni nini? Majira, miaka mingapi? 7 ya shibe. Alafu sasa imekuwaje sisi leo ng'ombe tukiota tunajua ni mizimu? Tumedrive wapi? Kwa masuke leo tukiota tunafanyaje? Can you imagine Yusufu miaka ng'ombe, angalia kwanza, ng'ombe amekuwa miaka. Akaota tena yule Farao, akaota masuke. Masuke still miaka. Confusion. Kama wanataka kutumia hiyo formula kutafsiri ndoto. Leo nani atakwambia ndoto maana yake ni miaka? Nani ng'ombe ni miaka? Tafuta. Ng'ombe lazima awaze mizimu, maana kila mtu anawaza kama tuko India. Sio kama unaelewa eh? Hakuna kitu kibaya kama ukiona kitabu cha ndoto chenye tafsiri ng'ombe hiki, ng'ombe hiki, hii mizimu, itakupa tabu sana. We are not robots, man. We can talk to the Father in the fresh talk, now talk. Yaani tunaweza tukaongea na baba yetu mambo ya sasa hivi. Sio lazima tuwe na kitu ambacho tumefikiria, zamani niliota ng'ombe, leo maana yake nini? Ikawa miaka. Leo tena ukiota ng'ombe inakuwa tena mizimu. Kwa ndoto moja inaweza ikawa na maana nyingi. Kwa be free. Kwa poteza kwanza formula, sema poteza formula. Umeelewa? Ukipoteza formula ndo unaanza kupona. Sababu adui anachokifanya anatumia viformula ulivyonavyo kutokea hapo hapo. Wewe unajua ng'ombe ni mizimu. Utaona ng'ombe 25 wameingia kwenye shamba lenu. Unajua nina mizimu 25 wameingia kwenye familia yetu. Vipi kama investors 25 wanakutafuta waingize dili kwenye biashara yako? Hiyo haiwezi kuja. Bwana asifiwe. You want to be free from dreams. Kwa jambo la kwanza ni hilo. La pili, kama Mungu akitumia ndoto kukuambia fumbo, uwe na uhakika anaweza kuongea na wewe ndotoni bila mafumbo. Hello. Hello. Tutapita kwenye ndoto nyingi sana utashangaa. Nirudie. Nasema hivi, kama Mungu akitumia ndoto kukuambia fumbo, uwe na uhakika anaweza kuongea na wewe ndotoni bila mafumbo. Actually nikiota ndoto nikiona sielewi nalala tena. Nasema nitafsirie. Shida Mungu ni kama ameshasema no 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 no. Niliwaambia juzi, God is not a dictator. Unaweza kumwambia kama wewe ndio unaongea na wewe lugha uliyoongea sijaelewa. Lainisha maneno. Hello. Si kama umeelewa eh? Fanya nini? Come to my language. Sijaelewa. Usipate tabu. Usifanye nini? Usipate tabu. Suleimani baada ya kutoa sadaka akaota ndoto. Very plain, very direct. Suleimani. Wazungu wanamuita Solomon. Kaota kabisa anaongea na Mungu kwenye ndoto.
Na anamaliza maombi kwenye ndoto. Unafikiri akiamka asubuhi anafanyaje? Kichwa kinauma? Ha, shamaliza. Na maombi yameisha kwenye ndoto. Bwana asifiwe. Ndoto sio njia ya Mungu kuwatesa watu wake, bali njia ya kuokoa watu wake. That's very important. Kama Mungu alikuwa anaongea na wewe, haongei na wewe ili uanze kuingia kwenye trouble. Anaongea na wewe ili ujue jambo la kufanya kwenye hali ulio nayo, ambayo itakuondoa kwenye mateso, haitakupeleka kwenye mateso. Ndicho alichosema Elihu kwenye Ayubu 33. Umeandika hiyo vizuri? Ndoto sio njia ya Mungu kuwatesa watu wake, bali njia ya kuwaokoa watu wake. Juzi nilikuwa nasoma ndoto ya, nafikiri kwa Gideoni. Sio ndoto actually ya Gideoni. Alienda akasikia watu wanaota ndoto. Wanatafsiri ndoto. Yaani in fact amesikia wapagani wanatafsiri ndoto. Wapagani wameota ndoto na wakatafsiri bila mateso yoyote kwenye kambi. Kasema tu nimeota kitu fulani kitokee. Mwingine akadakia, hawa watakuwa ni Wayahudi hao. Lazima watatupiga vibaya sana. Na jamaa alikuwa anatega kwenye kambi, asikia wanachoongea, akasikia wameota ndoto na akasikia tafsiri yao, akasema yes, it's done. Kaenda kuambia watu, jamani, Mungu ameweka hawa mikononi mwetu, imeisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani ukisikia habari za ndoto you are supposed to smile. Sio ulitakiwa kuanza kuumia sasa, jamani nifanye nini? Namba 4, sio kila ndoto ni Mungu anaongea na wewe. Hiyo ni bad side of it. Narudia tena, sio kila ndoto ni Mungu anaongea na wewe. Kwa sababu nafsi yako inaweza ikarecall matukio ya siku, ikarewind usiku kama kucheua. It can. Nafsi yako inaweza ikarudisha filamu ya matukio ya siku au mambo yaliyoujaza moyo wako yakaanza kucheua usiku, kaanza kuota kama ndoto. Yaani taarifa tunazosikia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Adui anaweza akatumia taarifa ulionayo, labda mafundisho yasiyo sahihi, kukuattack kwenye ndoto. Inawezekana kuna ndugu yako hakutaki mema. Naona kwa kwenye maombi ninakamata. Usiku unaota shangazi yako anakuchawia. Mchana ulikuwa unahangaika na nini? Maombi ya kuvunja roho za nani? Unasukuma, unasukuma. Sasa maombi yale yameniishia jamani, najaribu download yanapotea. Kwa usiku inaanza kuja picha ya shangazi yako yuko kwa mganga. In fact, nikiota shangazi yangu yuko kwa mganga, nikiamka asubuhi nasema, no, nalala tena. Nanyosha mikono nalala vizuri. Kwa nini? Ninalindwa. That's hiyo kwanza itakiwa iwe settled kwako. Maandiko yanasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya nini? Ya imani. Nikiamka nafanya nini? I just acknowledge I am protected and sleep. Upo mpaka hapo? Sio ukiamka kila kitu kinaharibika. Apostle uko wapi? Jamani, jamani apostle. Yaani mimi hata sijui sasa amefikia wapi. Ghafla unakuwa unstable kwenye wokovu. Unayumba. Yaani kama vile huamini tena, kama vile uko ndani ya Yesu. Ni kama vile ile ndoto imekutoa ndani ya Yesu, imekuweka sehemu, imekuexpose. Shetani anataka kukuattack. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu. Adui anaweza akatumia mafundisho potofu ulio nayo kukuattack. Kwa kama mafundisho yako yamejaa shetani, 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 unafikiri utamuota Mungu usiku? Kama mafundisho yako yamejaa laana, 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 unafikiri utamuota Mungu usiku? Unafikiri utaota baraka usiku? Bwana asifiwe. Sio kama tunaelewana eh? Eh? Wako wapi wale vijana wanaotaga ndoto usiku na nani? Wapo?
Bwana nini?
Wale vijana wanaotaka ndoto wanajikuta asubuhi nimechafuka, nini imetokea? Unajua kuna wengine wakafikiri hawajaokoka. Asubuhi tu shida yako asubuhi, mchana ulipokuwa unapita pita ulikuwa unaweka macho na nini namna fulani. Basi usiku tu, kwa sababu hiyo nani control yako iko kwenye hisia zako, kwenye nafsi yako, ina respond. Unakuta asubuhi nani sasa imeharibika. Unaanza kulia, Mungu naomba unitakase maana nimejinajisi. Hajaelewa eh? Obedi alikaa ameagana na macho yake, hawezi kumtazama msichana. Kwa hiyo hakuwahi kujua haya matukio. Sasa unajua maana yake, unajua ngoja nikwambie, mtu anayeteseka na hizo ndoto, cha kwanza, aache tabia ya kuangalia watu maumbo yao. Moja, amepona. Cha pili, aoe. Akioa ile ngoma aipate fresh. Inaisha kabisa. Yes. Kwa sababu hiyo material unakuwa umerelease, imeisha. Mwambie mwenzako imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Wewe unataka nitafsiri tena. Hiyo sio ndoto inayokusumbua. Shida yako meditation. You are filled with so much need. Kwamba una download usiku. Hiyo ngumu kumeza eh? Lakini simeelewa eh? Oeni sasa. Oeni sasa. Ukikaa honeymoon siku 5 tu, hakikisha kila siku unapata nani, inakuwa imeisha. Kwa kingine ni kwamba Mungu sio mara zote anatumia ndoto kama first approach ya kuongea na wewe. Actually, mara nyingi anakuwa ana confirm kile ambacho amekwisha kuongea na wewe. That's how God does. Nazungumza kwa habari ya muamini, sawa? Kwa sababu lazima atakuwa amekuonya kwenye neno. Lazima amekuonya kwenye mafundisho, labda mtumishi alikuwa anafundisha. There must be ways ambapo kuna umeignore sauti ya Mungu mpaka anakusubiri ulale huko nusu kaputi akuwahi. Kuna namna umeresist. Kwa nini hakuwahi kwenye nusu kaputi? Kwa hiyo kwa mfano Petro angeambiwa na Mungu nenda kwa mataifa, angegoma. Ilibidi asubiriwe akae kwenye sehemu amelala tu, alafu akapigwa nusu kaputi pa, akaletewa picha pum. In fact hata kwenye ndoto, kwenye maono bado aligoma. Akasema mimi sijawahi kula kitu najisi. Alafu alikuwa anaenda kwa Kornelio. Na kutaka kujua kwamba Petro alikuwa na hiyo shida, hata baadaye kwenye Galatia tulichambua hata alipoenda kwa Galatia bado alizingua. Alikuwa ana hivi kweli kweli mimi na mataifa naweza kukaa naye sehemu moja. Wewe unafikiri Mungu akitaka kuongea na wewe kwa mazingira haya anakuambiaje? Nenda kwa mataifa. Wakati hiyo injili ya kwenda kushikana mikono na mataifa huelewi. Atakusubiria tu kwenye engo umelala ndo atakwambia sasa mwanangu nenda kwa mataifa. Sema mimi sijawahi kula kitu najisi. Sasa nimetakasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa najisi pale maana yake ni mataifa, si ndio eh? Yeah. Na mangapi hiyo? Ndoto na maono yote hayatakiwi kupingana na kweli ya Kristo. Nimesema standard is what? The word of God is a standard. Kwa kama ukiota ndoto inayokufanya usiishi kwa upendo, sio ndoto ya Mungu. Sababu the dream from God inaku empower to live by love, not to hate some people. Hello. Yaani unaota ndoto, ulikuwa unampigia yako shangazi yako na mjomba wako, humpigi tena baada ya kuota ndoto. Mind you, that's not God. Kwa sababu God doesn't, Mungu hachochei chuki ndani yako kwa sababu hauna chuki. Anachochea nini? Upendo. Hata kama ni maadui zako, kuna namna atakufundisha namna ya kudeal nao ili akuprotect. Lakini sio unatoka hapo unaamka baada ya kuota ndoto unaanza kusema kuanzia leo jamani, mkimwona shangazi nani unaambiwa na watoto wako piteni kushoto. That's not the dream inspired by Holy Spirit. Tumeelewana? Wangapi wananielewa mpaka hapo? Mbona mmekasirika au kwa sababu notes zenu za zamani zinavunjika? Umeelewa? Kwa hiyo haya ni maeneo ya kuweka huru. Nimesemaje? Ndoto sio best way ya Mungu kuongea na waamini. It's an alternative way. Unajua kuna Wakristo wengi wanasikia sauti ya Mungu na hawaoti ndoto eh? Eh? Bwana asifiwe. Na hawaoti nini? Ndoto. It means Mungu haongei nao.
Okay, hebu tusome kwanza Hesabu 12. Kwa habari ya Musa kuna kitu ambacho Mungu alikisema pale. Hesabu 12:6 hadi 8. Hesabu 12:6 hadi 8. Kisha akawaambia, sikizeni maneno yangu. Alikuwa anawaambia watu gani? Wawili, Miriam na nani? Na Haruni, waliokuwa wanamsema nani? Musa. Wajua wamemsema kwenye tukio gani? Kwa Zipora, ni Zipora anaitwa Mkushi, mtoto wa nani? Yethro. Wakaanza kumind. Unajua siku zote walikuwa wote, lakini kama vile wameshtuka ndio wamekumbuka sheria sasa. Kwamba woa kwenye kabila letu, hutaki kuoa kule. Wanakumbuka baadaye. Alafu wanaanza kumind. Bwana asifiwe. Kisheria Musa alikuwa na makosa, si ndio? Lakini kwa nini Mungu amemind wanaomsema? Relationship yake haikuwa ya kisheria. Nawaambia siku zote, Moses did not have the Levitical relationship with God. It was grace-based relationship. Basi. Bwana asifiwe. Kwa wanajua alivyoongea, akamwambia okay, kwa umeamua kuchukua mama nani anaenda naye. Bwana asifiwe. Lakini kwa wengine usiguse kabila lingine. Kwa nini? Sababu mahusiano yao yalikuwa yamefungwa kwa nini? Na sheria. Bwana asifiwe. Hapo Bwana anawaambia, kisha Bwana akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua naye katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo. Wewe ni nani? Uko grace based relationship with God au law based relationship?
Grace based.
Kwa hiyo unategemea nini? Mdomo kwa mdomo,
Mdomo kwa mdomo.
sura kwa sura? Au unategemea Mungu aseme na wewe kwa mafumbo? Una expect nini?
Kumbe ndoto ni njia ya Mungu kusema na watu kwa mafumbo.
Sio zote zina mafumbo, lakini yaani hata ndoto ya watu wengine yalikuwa ni very straight, hayana mafumbo. Ilikuwa ni unaamka tu umeota, umeambiwa mpelekee Apostle Shemeji hela. Unaamka unaniletea. Yaani hakuna cha kujikunja kunja sema, hebu nitafsirie hii ndoto Mungu, nimeota nampa Apostle Shemeji hela. Sababu watu wengine wanafikiri kila ndoto inahitaji tafsiri. Umeota unaambiwa niletee hela, niletee. Hapo nashikilia hapo. Yaani Apostle gonga hapo hapo. Kwa sababu anasema maana gani? Wazi wazi. Maana yake bila kificho. Nikimwambia ng'ombe namaanisha ng'ombe. Shida ni kwamba hata leo watu akiota ng'ombe, wakati Mungu anamaanisha ng'ombe, watafikiri ni mzimu. Kwa Mungu akimwotesha Obedi ng'ombe 5,000, anasema na mizimu 5,000, kumbe ranch. Kumbe Mungu anamwambia angalia mbele, maono yako ya ranch yako pale. Ukiona ng'ombe 5,000 tayari, kwa sababu kuna kaformula kana kuzingua, unaanza kufikiri, hey, mtumishi, mnaomba tushike maombi, tushike sala. Tunaanza na rehema. Tunairehemu familia yetu kwa sababu hii mizimu itakuwa ya ukoo. Umeona inavyoelekea? God might be speaking direct, lakini unataka kukunja mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Umewahi kusikia mtu anambia nakupenda, anasema umesema? Kama vile hapo masikio hajasikia au? Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema mbona ninyi hamku, anasema na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa? Sasa kama Mungu alikuwa na mind Musa kusema vibaya, na akaonyesha jambo moja la muhimu sana, communication. Angalia Mungu alivyojitofautisha na watu wake kwa jinsi anavyo communicate. Sasa kwa mtu ambaye yuko relationship perfect na mimi, ambayo ni based on love, grace based relationship with God, kinachotokea ni kwamba their communication is different na other people. Hata kama anaitwa Mkristo, lakini communication yake ni tofauti na wewe. Expect Mungu aongee na wewe waziwazi. Hello. Ndio maana hata mimi nikiota mafumbo, nikiamka asubuhi nasema hiyo sijaelewa na relax. Kwa nini? Kama Mungu kuna kitu ananiepusha atasema again. Kwa sababu fumbo sijalielewa.
Natakiwa kuexpect Mungu aongee na mimi lugha ninayoelewa. Ndicho ambacho mwamini anatakiwa kuexpect. Adui ataacha kukuletea mafumbo ukiwa una expect Mungu kuongea na wewe waziwazi. Ukianza tu kutafuta vitabu vya tafsiri ya ndoto, ndipo ambapo mafumbo yanaanza kuja. Kwa sababu you attract them. Unajua hata ndoto unaweza kuzi attract. Chukua tu notebook, andika pale ndoto ya leo. Weka pembeni kitanda hapo. Halmashauri yote ya kichwa chako, nafsi yake yote najua leo natakiwa wote, kwa sababu natakiwa uandike ndoto. I did it. Kila siku nilikuwa naota ndoto mbili au tatu. Ndoto mbili au tatu, kwa sababu notebook ilikuwa karibu na kitanda. Ogopa sana. Nenda kaangalia mtu yote ambaye anaweka notebook ya kuandika ndoto karibu na kitanda chake. Always ana dream. Na ghafla inakuwa Biblia ya pili. Ndoto. Akiamka asubuhi baada ya kusoma Biblia, anaanza kuandika ndoto. Anaandika ya kwanza, ya pili, ya tatu. Zina flow tu mwanawane. Bwana asifiwe. Unafikiri haya ni mapambo eh? Hili neno liloandikwa ni mapambo. They speak to you every day about who you are. Tunaelewa? Tunaelewana hapo watumishi wa Mungu? Mbona mnakasirika? Kwani mlijua nasema nini? Angalia kwenye Ayubu 33 mstari wa 14. Mwambie mwenzako ndo tunaanza kwanza. Kwa hiyo usikasirike, inawezekana ukafurahi huko mbele. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, sema mara moja.
Mara moja.
Ehe. Unajua Mungu hajaishiwa pozi la kuongea na wewe. Akiona huelewi hili anageuza anaongea lingine. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili. Tunamkubali Elihu, si ndio eh? Hapo ni maneno anayosema nani? Elihu. Elihu ni alikuwa mtu pekee aliyeweza kumsaidia Ayubu, si ndio elewa? Ndiye pekee aliyeweza kufunua tabia halisi ya Mungu kwenye kitabu cha Ayubu. Wengine walivuruga, mnakumbuka? Huyu angalia anachosema juu ya ndoto. Maana Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Kwa maana yake kuna namna alisema na wewe mara ya kwanza you were careless. Akaja mara ya pili because you were careless. Badala ya kuomba kupata ujuzi wa tafsiri ya ndoto, unatakiwa uombe upate spiritual sensitivity. Bwana asifiwe. Ufahamu wa nini? Ule uwezo wa kunasa kile anachomkuambia Mungu. Unaposoma maneno yake, Mungu ajifunue kwako wazi wazi. Bwana asifiwe. Sio kama unaelewa eh? Ili Mungu ajifunue kwako wazi wazi baada ya kuingia kwenye shida. Anasema katika ndoto, katika maono ya usiku. Angalia anapotumia ndoto na maono ya usiku. Usingizi mzito uajiliapo watu. Katika usingizi kitandani ndipo huyafunua masikio ya watu. Kwa hiyo ukiona Mungu ameanza kufunua masikio yako ukiwa unalala, unajua kuna watu wengine they are proud ya kwamba kila siku anaota. But I am here to tell you, don't be proud kwamba unaongozwa na ndoto. Be proud, shangaa kwamba why are you not hearing until mpaka uwe ufuatwe kwenye ndoto. Hello. Yaani sio sifa kuwa mwotaji. Sio sifa. Narudia tena, sio sifa kuwa mwotaji. Inawezekana ni dalili ya uzembe. Hello. Hello. Usijipigie makofi. Yaani mimi kila siku nikaa naota ndoto 20. Inawezekana dalili ya uzembe. Ndoto zinakimbia. Kwa sababu Mungu hunena mara moja. Alafu anarudia mara pili kama mtu afanye nini? Hajali. Unaona inavyoleta mambo hapo eh? Na Mungu ana lengo la kufanya hivyo. Ndio maana mbele anasema hivi, na kuyatia muhuri mafundisho yao. Kwa actually na confirm kile ambacho tayari umeshafundishwa. Halo. Alafu anasema hivi, ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumficha mtu kiburi, yeye huzuia nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Kwa hiyo kazi ya ndoto inapoelezea hapa na Elihu ni kumsaidia mtu asiingie kwenye trouble, unnecessary trouble. Kwa hiyo inawezekana kwamba angalia, angalia usiondoke, alafu bado wewe unaendelea. Unaona kabisa huyu jamaa Relationship huielewi, una uhakika kabisa umeshasoma haya mahusiano hayaendi, lakini unajipeleka tu. Sasa mimi nitafanyaje? Maana wenyewe umri unaenda. Kwa hiyo unafanya nini? Umekaa tu pale yani. Unaona kabisa ngoma haiendi na in your heart confirmed, lakini bado unaendelea mpaka uje kukamatwa kwenye ndoto. Kuambiwa dogo, huyu jamaa atakuzingulia pale. Na huyu mdada atakuzingulia pale, maana sio wa jamaa tu peke yao. Bwana asifiwe. Tayari kuna shida inatokea pale. Uwe na uhakika Mungu akikujia kwenye ndoto, ashakujia kwenye hali ya kawaida kabisa akaongea na wewe, you didn't listen, you ignored it. Most of the time, nenda kacheki ndoto zako unazoziota. Unakata kabisa una uhakika hii ngoma tunazingua. Ila kama vile sijui natokaje. Hivi uliingiaje? Eti mahusiano sinatoka kama ulivyoingia au? Au kwenye kutoka ndio inakuwa ngumu. Nitamwambiaje sasa? Apostle, nishike mkono kwenye hii hali. Naona kama vile mifupa yangu yote yatetemeka ndani yangu. Unaanza kukumbuka na nyimbo It's so sad to say goodbye. Acha mambo yako, sema goodbye. Kwa hiyo ukiota ndoto usioelewa, usiogope, maana Mungu atakuotesha tena. So relax. Bwana asifiwe. Kama Mungu ndiye anayeongea na wewe, he'll come again, talk to you until you understand. Huyu ni baba. Bwana asifiwe. Ndivyo baba anatakiwa kufanya. Ukiota mara ya kwanza you don't understand, relax. Sio unaanza kwenda kwenye magrupu ya Facebook. Jamani, ukiota umeshika kamera maana yake nini?
Nimeshika mkono wako.
Kuna wachawi wanakuangalia kwenye ulimwengu wa roho. Si ndio maana yake watu wanatafsiri. Nenda ka test, nimeota nimeshika kamera. Kuna wachawi wanakusoma kwenye ulimwengu wa roho. That's what they can say. Nafikiri nasema uongo. Kajaribu uone. Kwa kama ni Mungu anaongea na wewe kwa ajili ya kuepusha jambo, don't worry. Sema I won't worry.
I won't worry.
Sitaona hofu.
Sitaona kwa sababu atasema na mimi tena.
Kwa sababu baba anasema na mimi tena. Yeah. Usiamke unaumwa kichwa. Baba, katika jina la Yesu, ninapiga, ninapiga. Unapiga nini? Hata uelewi. Bwana asifiwe. Kwa kila mara unapoota ndoto, fikiria juu ya baba mwenye upendo anavyotamani kuongea na mtoto wake. Anafanya nini? Umeelewa mpaka hapo eh? Yeah. Twende mbele. Sasa kwa nini ndoto zingine zinahitaji tafsiri? Kwa hiyo sio kila ndoto inahitaji tafsiri. Halo? Sio kila ndoto inahitaji nini? Tafsiri. Cha kwanza, Mungu hamfichi muamini tafsiri ya ndoto siku zote. Kama ndoto imetoka kwa Mungu, sehemu yenye tafsiri peke yake ni kwa Mungu. Unajua hata Mungu akimuotesha mataifa ndoto, wachawi hawezi kutafsiri ile ndoto. Na mara nyingi Mungu alikuwa anaotesha mataifa ndoto ili kujitukuza ya kwamba yeye anaweza akasil vitu kwa namna ambapo wanawe peke yake ndio wanaweza wakatafsiri. Basi ndicho alichokuwa anakifanya kujimwamba fai mbele ya kina Nebukadneza. Wanaota ndoto ambayo Mungu amewaotesha. Wanakusanya wachawi, waganga na waganguzi. Wanakusanywa wataalamu, maprofesa wa ndoto, watu wa psychology of dreams. Wanakusanywa wote, yet hawapati tafsiri. Alafu wanapewa threat ya kwamba sasa wote mnaenda kuuawa. Alafu anatokea mtu kama Danieli. Unajua nikimsikia Danieli namsikia kama shemeji hivi. Mtu ambaye amepewa favor na Mungu. I am. Sijui wewe.
Yes.
Kwa hiyo wewe kunyanyuka na kuanza kuhangaika kwenye mitandao kutafuta tafsiri za ndoto utakuwa na shida. Sababu watu walitakiwa waje kwao kutafuta tafsiri.
Kama ni Mungu amewaotesha, cha kwanza kinachotokea ni kwamba majibu ya ile ndoto yatoka kwa Mungu peke yake. Ndio maana Danieli alikuwa anajua wachawi wakishindwa na kila kitu, anajua hii ndoto haikutoka kwa shetani, only from God. Alafu anakuja pale anawaambia wenzake, nani? Azaeli sina nini, maana walikuwa hawaitwi Shadrach, Meshach na Abednego. Haya ni majina ya kipagani, japokuwa sisi tunatumia wale majina ambao walikatiwa na mfalme wa Babeli na watu wa Babeli. Anawaambia Shadrach, Meshach, Abednego, njooni hapa tuombe, kwa sababu hii ndoto Mungu atatufunulia maana yake. Wanapiga dua wakamaliza, alafu wakaenda kwa mfalme, aambia usiue hawa watu hawa, naenda kupa tafsiri. Ametoa tu tafsiri, baada ya kuisha akatoa, angalia, kwanza ndoto mtu kasahau. Kwa hiyo inabidi udownload kwanza ndoto ambayo wewe mwenyewe hujaiota. Utafikiri Danieli alikuwa anamuotesha alafu anamsaulisha. Una download ndoto aliyosahau mtu, alafu una download tafsiri ya huyo ndoto. Kwa alipomwambia akasema hiyo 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 hiyo, tiki namba 1. Maana yake nini? Anamtafsiria tena. Unajua kinachotokea mwisho? Anatukuzwa Mungu wa nani? Wa Danieli. Bwana asifiwe. Kwenye tafsiri ya ndoto nyingi nani anatukuzwa ukishamaliza kusikia?
Tafsiri.
Sio mtafsiri tu, hata shetani. Inaonekana kama shetani anakuwa mkubwa watu wakaanza kutafsiri ndoto. Bwana asifiwe. Hawa wanawavuruga ndugu watazamaji. Kwa hiyo Mungu ukiona anaotesha watu ndoto alafu anakuja kwako, ni kwa sababu Mungu anataka kujitukuza kwa kuwasaidia kwenye hizo ndoto. Kwa expect kuwa tafsiri, kuwa sehemu ya tafsiri, sio sehemu ya trouble ya ndoto. So si expect mwamini awe sehemu ya ndoto zinazotesa. Bwana asifiwe. Nina expect mwamini awe anawatoa watu kwenye mateso ya ndoto. Kwa Mungu akimwotesha mtu ndoto iliyofichwa, mtu asiyemwamini uwe na uhakika mwamini ana tafsiri ya ndoto. Na kama ndoto imetoka kwa Mungu, tafsiri anayo Mungu tu. Ndio maana wachawi wa Babeli walikuwa hawawezi kupata tafsiri ya ndoto. Sasa nataka tupite kwenye baadhi ya ndoto leo. Tufanye case study ya baadhi ya ndoto. Bwana asifiwe. Ndoto ya kwanza tuangalie, tuanze Agano la Kale, maandishi ya Agano la Kale au maandishi ya Agano Jipya? Tuanze Agano Jipya. Bwana asifiwe. Tuanze maandishi ya Agano Jipya. Kitabu gani? Cha kwanza kabisa Mathayo ndo inaanza na ndoto. Yaani 1 mstari wa 20, ndoto ya kwanza unaiona. Mathayo 1:20. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Niambie codes zilizokuwepo kwenye hii ndoto. Nini kimefichwa hapa? Hakuna kitu kilichofichwa. Ndoto ilikuwa wazi kabisa. Ukiamka asubuhi namwambia mami, nimekusamehe kwa yote yaliyotokea. Najua ni mapenzi ya Mungu. Wewe sio uliyehusika. Njoo mama, tuanze ndoa. Alikuwa anafikiria nini? Alikuwa anafikiria kumwacha. Umeona? Kwa kuna tukio ambalo lilikuwa linaendelea kabla ndoto hazijaja. Kwa ndoto hazitoki hewani. Kwa alikuwa anasaidiwa asije akamwacha nani? Mariamu. Na tayari ndani yake fikra za kumwacha zilikuwepo. Tumeelewa mpaka hapo? Ndoto ya pili, Mathayo 2 mstari wa 12 hadi 13. Tuangalie wachungaji. Wachungaji wale walikuwa ni watu gani wale mamajusi? Mamajusi sio wamama wajuzi. Mamajusi maana yake ni kama wanajimu au watu wanaoangalia nyota. Anasema mstari wa 10 anasema nao walipoiona ile nyota walifurahi Furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Nao wakiishwa kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Kwa Yesu alikuwa anatafuta na Herode kumuua. Kwa hiyo aliambia, nimemwona wapi? Aha, mkishamuona piteni hapa mnipe habari. Mungu akaonya kwenye nini? Kwenye ndoto. Akaambieje? Mkichomoka hapa msiende kwa Herode, endeleeni na shughuli zenu. Ilikuwa imefia chochote hapa? Eh? Za kwako tu zinahitaji kuwa decoded. Lakini hizi hazikuhitaji decoding yoyote. They are very straight dreams.
Labda sababu maaposta wakuwepo enzi hizo wakupelekewa ndoto kwa ajili ya kutafsiri.
Eh? Kwa hiyo ndio maana akapewa direct.
Wakala kwa daima.
Sasa tupewe tu direct hata leo. Eh?
Sasa kazi maprofeti.
Au manabii watakosa kazi na mitume. Mna kazi. Angalia 13. Hapo mbele yake kuna ndoto nyingine. Kwenye Mathayo 2:13. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto. Mbona scenario zote zinahusiana na nini? Malaika anapeleka nini? Taarifa kupitia ndoto. Kumbe malaika akiongea na wakati umelala unasikia, eh? Unaweza ukamwamsha mtu mpaka unamfinya asikii. Ila malaika akiongea na wewe kwenye ndoto, hauwezi kuzuiwa na usingizi. Kwa anakuambia kabisa, Mama Apostle. Taendelea baadaye. Alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, angalia alichosema kwenye ndoto. Hakusema chochote ambacho ni tofauti. Ondoka umchukue mtoto na mama yake. Listen to the dream. Very straight. Umkimbilie Misri, ukae hapo hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Very straight. Hakumwambia hivi, rakuta katuna koto. Rakota. Asa, nimesikia malaika asema rakuta, alikuwa anamaanisha nini? Alimwambia ondoka. Na hiyo ondoka sio ya Kiswahili. Atakuwa alikuwa anamwambia kwa lugha yake. Upo? Bwana asifiwe. Angalia mbele, angalia hizi ndoto zote utashangaa sana. Mstari wa 19. Kwenye hapo hapo Yusufu hata alipoondoka yule malaika alimwambia nitakujia tena. Alimjia? Ndio. 19. Hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu wapi tena? Katika ndoto huko Misri alipokuwa amekimbilia. Upo? Akasema ondoka umchukue mtoto na mamaye ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto. Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye akafika nchi ya Israeli. Sema imeisha hiyo. Hii ndo inatakiwa nafsi yako i-expect this kind of talks kwenye ndoto. U-expect unaambiwa mambo wazi kwa wazi. Kwa nafikiri Yusufu alikuwa believer? No. No. Angalia. Sasa twende Mwanzo kidogo, Mwanzo 20. Kitabu cha Mwanzo 20 mstari wa 3. Huyo ni Abimeleki. Hakuwa Mkristo, hakuwa believer. Lakini Mungu anampa ndoto ya wazi na instruction iko ndani. Angalia, lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku. Ndoto ya wapi? Akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia. Akasema, Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? In fact, huyu mtu alikuwa anaweza kudialogue in the dream. Anaongea kwenye ndoto straight. Anasema na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu. Hii ni kesi ile ambayo Abrahamu ilibidi kwa kuogopa kuuawa Akasema huyu ni dada yangu. Si unakumbuka eh? Na mama akaconfirm, akasema kweli huyu ni brother. Kwa hiyo akachukulia sasa, mtoto mwenyewe mzuri, weka huko. Anasema kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa usafi wa mikono yangu nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua kuwa kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usinitendee dhambi, kwa hiyo sikukuacha umguse. Kwanza unamshangaa. You know, if you are a friend of God, ata fight back kwenye makosa yako. Kwani hapo makosa ni ya nani?
Abraham.
Yes. Lakini Mungu bado ame protect kila property ya Abraham. Mpaka mke wake amempiga mtu nani? Hakumpelekea ndoto ya Abraham akamwambia, umenzingua kwa kumdanganya Abimeleki. Mke wako alimfuata Abimeleki akamwambia, oya, hapo hapo ulipo dysfunction. Huwezi fanya chochote. Na sio wewe tu, na nchi yote hii imeitikia. Dawa yenu tu, nenda kwa huyo jamaa. Maana huyo jamaa ni mtumishi wangu. Si ametoka kudanganya eh? Bwana asifiwe. Anasema Mungu akamwambia, anasema basi sasa umrudishe. Unaona instruction ilikuwa hii, sio kwamba alikuwa anaongea na Mungu live live, ilikuwa a dream. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyu, maana yeye ni nani? Nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulio nao. Abimeleki akaamka asubuhi na mapema. Angalia, hata hakudoubt na yeye dream. But it was straight. Akaamka asubuhi na mapema, akawaita watumwa wake wote, akawaambia maneno hayo yote masikioni mwao. Nao watu wote wakaogopa sana. Kisha Abimeleki akamwita Abrahamu akamwambia, umetenda nini? Angalia, he took a very simple action because the dream was very straight. Very straight. Bwana asifiwe. Mmeelewa mpaka hapo? Angalia Mwanzo 28. There's another dream. Mwanzo 28. Angalia kuanzia mstari wa 10. Hii ndoto aliota Yakobo. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko siku kucha. Maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale. Akaota ndoto. Angalia ndoto yake. Tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nao utaenea upande wa magharibi na wa mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. It was very straight. Bwana asifiwe. Japokuwa ni prophecy ya kuja kwa Yesu, but it was very straight kwake. Aliona tu anapewa anaongezewa mipaka. Haikufichwa. Sijui kama tunaelewa mpaka hapo eh? Angalia 31. Nataka tu tufanye case study fulani za baadhi ya ndoto. You have to start expecting straight dreams. Ndoto ambazo ziko moja kwa moja, sawa? Yeah. So uanze kuumwa kichwa. Mstari wa 31:10 anasemaje? Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho nikaona katika ndoto, na tazama mabeberu waliopanda wa wanyama walikuwa na milia na madoa na marakaraka. Na Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema mimi hapa katika ndoto. Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaowapanda wanyama wana milia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyokutendea Laban. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotoka, ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Kwa Mungu anamtokea, anampa ana idea ya namna ambapo anaweza kuzalisha wanyama wengi ili aondoke akiwa na mali nyingi. Very straight. Kwa ukiona wanyama wanazaliana, wanazaliwa marakaraka, ni divine plan.
Kwa yeye alikuwa ashangai, mbona wanyama wanazaliana mara haraka? Alikuwa tayari anajua kila kitu. Very straight, sema straight.
Straight.
Hakuamka asubuhi asema inawezekana Mungu ana marakaraka, maana yake nini? Hatuelewani na Laban. Ndio maana naona marakaraka. Haya mambo ya kutafuta tafsiri ya kila ndoto inawafanya watu waangukie pua. God is speaking straight, wale wanapiga zigzag. Bwana asifiwe.
Amen.
Mstari wa 24, hiyo hiyo 31 Mwanzo. Mungu akamjia Laban. Sasa angalia. Angalia Mungu ambapo haiko limited ya kuzungumza. Mpaka Laban ambaye alikuwa na Mungu wake kasanamu. Unajua Laban alikuwa na Mungu wake ambaye ni sanamu. Sanamu ambayo Raheli, ilikuwa Raheli au Lea? Raheli alikuwa na uwezo wa kuweka hapa na kukalia. Na Mungu akatulia. Jamaa anaanza kutafuta Mungu wake. Yet Yehova alimtokea akaongea naye. Watu wanasema, oh, Mungu haongei na wenye dhambi. Wewe unamjua Laban wewe? Laban anajua kabisa huyu Mungu simtaki. Mungu wangu kasanamu kake kako wale. Yet Mungu alikuwa anaweza kaongea naye. Angalia, Laban, Mungu akamjia Laban Mshami katika ndoto ya usiku akamwambia, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Angalia ndoto ilikokuwa fupi lakini very straight. Biti tu. Amepigwa nini? Biti. Don't touch Jacob. Bado mnaona ndoto hapa, naenda step by step kwenye kitabu cha Mwanzo kutafuta ndoto zote. Angalia Mwanzo 37. Hii ya 37 ndo ndoto kidogo ambayo inahitaji tafsiri. 37 kuanzia mstari wa 5. Ile aliota Yusufu. Yusufu akaota ndoto. Akawapa ndugu zake habari na wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Walikuwa wanamchukia kwanza kwa sababu ni mwana mpendwa wa baba, si ndio eh? Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Mganda hapo sio mtu kama alitoka Uganda eh? Mwasikia mganda na mganda. Actually ni kama bunch. Unajua bunch? Umewahi kufunga majani eh? Umewahi kufunga majani? Au umewahi kuvuna mazao, mnafunga kiasi fulani, mnaweka sehemu, mnafunga kiasi fulani, mnaweka sehemu. Ndo maganda sana nazungumzia hapa. Mganda. Ndo miganda inayozungumzwa hapa. Anasema ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Maana yake angalia, yeye kaota ndoto, ndugu zake walikuwa wamerelax tu. Kuona tu miganda yao inawainamia wao, wakajua huyu jamaa maana yake atakuja kuwa mkubwa kuliko sisi. Hata hii yenyewe ilikuwa iko straight. Hata wewe ungetafsiri hii. Yaani umeona mambo ya kaka zako na ndugu zako zote zinakuinamia. Lakini wao walikuwa tayari na tafsiri. Aliota sehemu nyingine the same tafsiri, ndoto tofauti lakini kwa na maana moja. Sasa kama ukiwa na kanuni za kutafsiri ndoto bila kuongozwa na Roho, unaweza ukajikuta unapata tafsiri mbili, tafsiri tofauti kwa ndoto moja iliyotokea mara tofauti. Kwa mfano, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, angalieni nimeota ndoto nyingine. Natazama jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Akawaambia baba yake, akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea, akamwambia, ni ndoto gani hiyo uliyoota? Maana yake mzee akaelewa tafsiri. Sasa akamind. Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Unaona mzee alivyoona tafsiri rahisi tu. Sasa kama nyota na nyota ni watu, sawa? Miganda ni watu. Kitabu gani kinafaa kitafsiri ndoto?
Jua na mwezi.
Jua na mwezi maana yake ni wazazi.
Unaona ilivyotokea? Nyota huku miganda, maganda, mganda, miganda. Miganda equals to people. Nyota equals to people. Utatengeneza vitabu vingapi vya kupata tafsiri tofauti zote hizo? You be confused. Lazima kuna namna Roho Mtakatifu anaachilia nuru ndani yako ya kutafsiri bila formula. Umeelewa? Bwana asifiwe. Kwa sababu kama wewe kwenye kichwa chako ulijua miganda ndo watu, siku umeota nyota, utasema nini? Inawezekana nyota yako ndio inaibiwa, eh? Ukiota nyota sasa hivi ni rahisi sana kupata tafsiri. Unaambia anza kutoa sadaka ya kusafisha nyota. Kuna watu wanatumia nyota yako, nyota 12 zote hizo. Tena wewe unavong'aa, najua kabisa linakuinamia jua. Hapo kuna watu wanakufanyizia mambo.
Umezinamsha
Maganda yakiinama, miganda ikiinama ndo shida sasa. Mtu aache kwanza hapo. Bwana asifiwe. Tuangalie ndoto nyingine. Unapata picha eh? Unapata picha eh? Tuangalie ndoto nyingine yenye angalia ndoto mbili, tafsiri ziko ngapi? Moja. Hii lengo lake ilikuwa ni kucrash tabia ya kujitahidi kutafuta ndoto kwa kutumia formulas, kwa sababu nagundua hapa ingegoma. Kwa hiyo nisema mwanzoni, ndoto inategemea mazingira ya mtu. Kwa mfano, wao ni rahisi kutafsiri kwa sababu wako 12. Kwa hiyo alipoona nyota 12 akajua sisi ndugu zake ngapi? 12. Sawa. Walipoona mwezi na nyota akajua hii ni baba na mama. Mnaona alivyo tafsiri? Walipoona ndugu zake miganda yao inainamia mganda, kwanza mganda mmoja kwa mkubwa ambao ni mganda wa nani? Wa Yusufu. Alafu miganda mingine ikaanza kuinamia mganda wa nani? Wa Yusufu. Yusufu hakutafsiri, lakini anasema huyu jamaa maana yake sisi tutakumsujudu. Kwa kuna tafsiri, kuna maana yao ya kusujudu wanayoelewa. Maana yake somebody superior than us. Imeisha kwao. Haimaanishi wewe utaota ndoto kama hiyo. Kwa mazingira yako mtu superior yukoje? Anafanyiwa nini? Kwetu mtu akiwa superior haabudiwi. Kwetu mtu mkubwa unampa kichwa. Kwa makabila mengine mtu mkubwa ndo anakupa kichwa. Umeona tofauti? Kwa nikiota babangu ananipa kichwa, kwangu inaweza ikawa na maana tofauti na kabilani kwenu. Kwa Masai mdogo ndio anapeleka kichwa, mkubwa anaweka. Si umeelewa? Nikiota vice versa, I can understand maana ya hii ndoto kirahisi. Si kama unaelewa eh? Ila Wanyakyusa nani anaweka mkono? Nani anaweka, anatoa kichwa? Au nyinyi hamnaga kichwa?
Tunapiga magoti.
Magoti eh? Umeona sasa eh? Heshima iko kwenye magoti. Kabila gani ambao mdogo ndio mkubwa ndio anatoa kichwa? Kabila nyewe kwenu mdogo ndo mkubwa ndo anainama.
Mkubwa anaweka, mdogo anaweka mkono.
Mdogo anaweka mkono. Umeona? Sisi kwetu ni matusi. Kwetu maana yake mkubwa mdogo anainama ili umbariki umwambie kuwa. Kwa hiyo ukimwekea mkono unamwambia kuwa na kubariki ukue. Kwenu mimi sijui mna maana gani. Kwa mimi ikitumia kanuni ya kwenu kutafsiri ndoto yenu, kwa mfano nimeota, wewe umeota mama yako anakuwekea mkono. Sawa? Sawa? Ukija kwangu nitakwambia baraka kwetu. Sawa? Ila kwenu ni matusi. Wewe mama yako, wewe ndio unatakiwa umwekee mama yako nani? Mkono, ndio inaleta tafsiri ya nini? Heshima. Umeona culture ilivyotofautisha tayari. Kwa Mungu hawezi kuongea lugha ambayo hamfanani. Ndio maana tafsiri ya ndoto ya mtu inategemea mazingira yake. Ukiweka formula utaharibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tupo mpaka hapo? Kimeona hapo utakuwa mambo yataharibika sana. Formula haziwezi kwenda namna hiyo. 40. Muda wangu hajaisha eh? Na tunamalizia. 5, tuanze 5. Kwanza mstari wa 4. Mkuu wa askari akamwekea Yusufu watu hao, naye akahudumu, nao akakaa usiku kadha wa kadha. Hii ndoto nyingine, hii ni sehemu nyingine Yusufu ametajwa kwenye ndoto, lakini kwenye hali hii Yeye anatoa tafsiri ya ndoto. Huku nyuma alikuwa hatoi tafsiri. Alikuwa anaota, baba akatoa tafsiri na ndugu zake. Alikuwa anaota, ndugu zake anatoa tafsiri. Lakini yeye alikuwa hatoi nini? Tafsiri. Angalia, mkuu asema wakaota ndoto wote wawili. Walikuwa kifungoni hapo. Kila mtu ndoto yake usiku mmoja. Kila mmoja kwa tafsiri ya ndoto yake. Mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani. Yusufu akawajia asubuhi akaona wamefadhaika. Akawauliza hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa Bwana. Akawauliza nyumbani mwa bwana wake akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Wakamwambia, tumeota ndoto wala hapana wezae kuifasiri. Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi ya Mungu. Angalia password ya Yusufu. Oya, angalia password ya Yusufu. Nimeambia hiyo oya ili uamke usingizini. Angalia password ya Yusufu. Halo, kufasiri ndoto sio kazi ya formula. Kufasiri ndoto ni kazi ya Mungu. Umepata jibu yako? Kufasiri ndoto si kazi ya Mungu. Tafadhalini mniambie. Kwa hiyo mimi anajua I have God. Unajua Mungu alikuwa pamoja na Yusufu na akapata kibali na akafanikiwa kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Wewe una Mungu?
Ndio.
Kwa hiyo ukimwambia mtu akikupa ndoto unamwambiaje? Kufasiri ndoto ni kazi ya Mungu. Lakini usisahau, usipotezee hapo. Kamwambia kamtafute Mungu. Mungu yuko ndani yangu.
Amen.
Tafadhali niambie hiyo ndoto yako. Bwana asifiwe.
Akiwa amesahau.
Akiwa amesahau uta download. Kudownload ndoto si kazi ya Mungu au sio? Wakamwambia tumeota ndoto wala hapana kutafsiri. Mstari wa 9, mnyweshaji mkuu, mnyweshaji. Angalia huyo mtu. Kwa hiyo huyu akishasema mnyweshaji, kabera. Kimasai kinakuja hapa. Mshika kikombe. Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu. Kumbuka ni mnyweshaji. Mzabibu maana yake anampaka mzee wake pombe, sawa eh? Na katika mzabibu mlikuwa na matawi mangapi? Matatu. Matawi matatu. Nao ulikuwa kama unamea, unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva. Mnakumbuka vishada eh? Na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitwaa zabibu nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Mwacho kifanya? Huyu ni nani? Mnyweshaji. Ameota habari za kumnywesha mfalme. Na yuko wapi? Gerezani. Yusufu akamwambia tafsiri yake ndio hii. Matawi matatu ni siku tatu. Wewe ungejua matawi matatu ni siku tatu. Kufasiri ndoto ni kazi ya Mungu. Matawi matatu ni siku ngapi? Okay. Kila siku ukiona tawi, unajua ni siku. Eh? Umeona mmekataa eh? Kwa sababu hakuna nini? Formula. God directs you. Yaani inawezekana mtu kabla hajamaliza ndoto yake, wewe ushajua maana yake. Kwa sababu you are not relying in formulas, you are relying in God. Angalia, Yusufu akamwambia tafsiri, baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudishia katika kazi yako, na utampa Farao kikombe mkononi mwake kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Kwa hiyo mtu amefukuzwa kazi, anamwambia utarudishiwa wapi? Kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Umeona ilivyokuwa tafsiri rahisi. Sasa kuna mwingine kaota, ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanihifadhi fadhili na kuomba, ukanitaja kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Kwa hata lengo la ndoto hii ilikuwa ni kwa ajili ya Yusufu. Ndio maana akasema ngoja ni attack CV. Ukifika kule unitaje. Kwa alijua hapa gerezani si pangu. Si unajua eh? Unamtafsiria mtu ndoto lakini unakumbuka pia ndoto yako. Akawa mimi nishawahi kuota na inamiwa. Hapa gerezani hamna mtu anayeninamia. Hapa niko kwenye shida lakini nitatoka.
Nasema ile unikumbuke. Kwa sababu hakika naliibiwa kutoka katika nchi ya Ibrania. Angalia anavyosema. Wala hapa hapa sikutenda neno lolote hata wanitie gerezani. Mkuu wa waokaji alipoona ya kuwa hiyo tafsiri ni ya mema, akamwambia Yusufu, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu. Aliposikia ndoto ile nyingine imetiki, ina mema ndani yake, akajua ndoto zote zina mema. Ngoja mimi nipige ya kwangu. Katusha kutupa karata. Anasema mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu, na tazama ziko nyungo tatu za mikate mieupe juu ya kichwa changu. Nyungo ngapi? Tatu. Zenye nini? Mikate. Na katika ungo wa juu mlikuwa na kila namna ya chakula kwa Farao. Jamaa walifukuzwa kazi wa jikoni wote. Kazi za mwokaji, ndege wakavila katika ungo juu ya kichwa changu. Kwa aliona, sikiliza, kumbuka ndoto, ndani ya ndoto kuna maono. Kuota ndo kitendo, kile unachokiona kwenye ndoto ndo kunaita maono. Sawa eh? Aha. Kwa akasema wakati ninaota nikaona. Hiyo maana yake rahisi kabisa. Yusufu akajibu akasema tafsiri yake ndio hii. Nyungo tatu ni siku tatu. Angalia. Huko matawi matatu siku tatu. Hapa nyungo tatu siku tatu. Jidanganye sasa. Eti zote siku zina maana tofauti. Nyungo tatu siku tatu.
Ya mazingira.
Matawi matatu siku tatu. Sema kazi ya Mungu, kazi ya kufasiri ndoto ni ya nani? Ni ya Mungu. Umeona formula zinavyokwisha hapo eh? Umeona formula zinavyokwisha? Au nyinyi hamuoni kama anavyoona? No formulas here. There is a spirit of God. Narudia tena, hakuna formula hapa. Kuna roho wa Mungu ambaye anaweza akatoa tafsiri tofauti kwa mazingira tofauti, hata kama figures, symbols zinazoonekana ni zile zile. Umeelewa? Ikawa siku ya tatu, siku ya kwanza kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote, akakiinua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji na cha mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake. Akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake, bali akamtundika mkuu wa waokaji kama Yusufu alivyowafasiria. Lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. Kwa actually jamaa alisahau CV ya mtu. Yeah, dream interpreter. Mmeona ilivyo ajabu eh? Mmeelewa kwamba kwa nini kanuni naziondoa kwenye tafsiri ya ndoto? Kwa sababu zinapoteza fresh revelation or fresh conversation of you and God. Inapoteza. Kwa kitendo cha kusema ng'ombe ni mizimu, tupa pembeni. Expect Mungu kuongea na wewe in the fresh way. Upo? Mtumishi, unanielewa? Sasa nataka ni tumalizie ndoto kadhaa hapo. 41. Nafikiri hapa ndo Yusufu ataitwa. 41 mstari wa kwanza. Ikawa mwisho wa miaka miwili mzima, Farao akaota ndoto, na tazama amesimama kando ya mto. Na tazama ng'ombe saba wazuri, wanono walipanda kutoka mtoni, wakajilisha manyasini. Na tazama ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliondoka, waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara ya pili. Tazama masuke saba yalimea katika bua moja, makubwa mema. Na tazama masuke saba ya membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Ni ndoto tu lakini na maana, au sio? Kwa sababu ukisikia ni ndoto tu ina kama vile ameidharau eh? Maana yake I thought it was a live event and just found it was a dream. Ndoto. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo.
Yule jamaa mnyoshaji ndiye amekumbuka. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa wakaja. Atoa stori yake. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, na kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota. Angalia, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota. Na huko pamoja na sisi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi mkuu wa askari, tukamhadithia, naye akatufasiria ndoto zetu, akamfasiria kila mtu kama alivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotufasiria ndivyo ilivyotokea. Mimi narudishwa kwa kazi yangu, na yeye alitundikwa. Ndipo Farao akapeleka watu wakamuita Yusufu, wakamleta upesi katika gereza. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria. Mimi nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweze kufasiri. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi. Umeona hapo? Umeona alivyoanzia? Si mimi. Mungu atampa Farao majibu ya amani. Maana akasema it is not me, it is God. Leo ningesema mimi, it is God in me who interpret dreams.
Amen.
Tuko mpaka hapo? Yusufu akamjibu Farao akamwambia Yusufu, katika ndoto yangu nalikuwa nikisimama ukingoni. Sasa I'm not going to read hiyo ndoto tena kwa sababu tumeshamaliza, si ndio eh? Anasema yeye alijibuje? Yusufu akamwambia Farao, ndoto yako ni moja. Ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale masuke 7 mema ni miaka 7. Ndoto ni moja. Kwa masuke sawa sawa na miaka, ng'ombe sawa sawa na miaka.
Kule maganda ni siku.
Kule maganda ni siku. Unatengenezaje formula hapo?
Maganda yakiwa mengi yanaunda ng'ombe.
Kule miganda ni watu,
Matawi ni siku,
Matawi ndio siku.
matawi ni siku,
lakini pia nyungu.
na nyungo ni siku. Lazima u acknowledge God in interpretation, not formulas.
Amen.
Umeona watu wengi walivyoangukia? Formulas zinawafanya wasienjoy God talking through them and to them, for them and for other people. Oya, kachome hicho kitabu. Si unaongea na nani hapa? Nani mwenye kitabu ambacho kinanisumbua akilini hapa? Jaronga eh? Tumishi wa Bwana. Una mbili hapo? Zenye formula. Nenda kaangalia kama ng'ombe ni miaka. Kama ng'ombe sio miungu ya mizimu au uchawi.
Au chawi.
Mke wangu nisoma kidogo eh? Kwa ng'ombe alikuwa ni uchawi.
Eh, wanasema ng'ombe ni uchawi.
Ng'ombe ni uchawi. Kwa hiyo ulisoma ng'ombe ni nini? Nani mwingine? Wewe ulisema ng'ombe ni nini? Nani mwingine anapata ng'ombe?
Kafara.
Ng'ombe ni mizimu.
Kafara.
Ng'ombe ni kafara. Allah. Wewe uliambia ng'ombe ni nini? Hujasoma. Una bahati. Ungekuwa unaota kila siku ng'ombe, unapanda mizimu ya ukoo.
Wokovu.
Ng'ombe ni wokovu. Baiskeli ni nini?
Roho maskini
Baiskeli ni roho ya umaskini na kufuatilia.
Dokta, ukiota baiskeli ni wokovu.
Niambiwa hivyo.
Wokovu unakuja upesi.
Lakini nimeota nyingi kama hivi, nikaambiwa ni wokovu.
Watafuta details. Umeota Baja au Honda? Kama
Pole.
inabidi uangalie namba please. Na ushike namba hiyo pikipiki hiyo bana nyingi. Bwana asifiwe. You see something here. Badala ya ndoto kutuleta karibu na Mungu, zinatupeleka mbali na Mungu. We wonder, tunaenda mbali, tunaanza kutafuta mambo ya ajabu ajabu. We no longer enjoy relationship na Mungu. Ngoja niwaambie kitu kabla sijamaliza. Ukiona unaota ndoto ambazo huzielewi, zikaushe. Fanya zikaushe.
Zipige chini. Mwambie sitaki tena communication maana sielewi. Tutumie channel nyingine. Bwana asifiwe. Bora mimi niote basi nikwambie. Kama wewe kila siku unaota unaumwa kichwa lakini hamna kinachofanyika. Kwa sababu kama ni Mungu anaongea na wewe, lengo lake ni wewe kuelewa. Lengo lake sio kuconfuse. Ili akuondoe kwenye uangamivu. Ili akuondoe sehemu ambayo unapotea. Ili akuondoe kwenye makusudi mabaya. That's how God communicates. Ha communicate ili kukuvuruga. Ndio maana if you check, ndoto hazileti mambo yoyote ya Mungu kwenye maisha yako, you have to clear them away. Njia nyingine ya kuclear ndoto ambazo hazieleweki away, epuka kusikia habari ambazo hazimtukuzi Mungu. Weka pembeni. Bwana asifiwe. Kuna mdada mmoja nikamwambia, hii kwa sababu unaota ndoto za kutisha kila siku usiku, punguza kufungulia redio za Injili usiku. Nimemwambia kabisa redio za Injili. Yes, za redio za Kikristo, ngoja nitumie lugha hiyo. Za dini anyway. Kwa sababu usiku ndo watu wanakumbukaga kusema habari za mabaya. Yaani wewe unaenda kulala baada ya kuomba sala nzuri, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana yeye humpa mpenzi wake usingizi. Wewe unasikiliza redio gani? Inawezekana kuna mizimu ya babu yako, magonjwa ya ukoo yanakupata, kuna wadudu wanakufuata, unaota huko kwenye makaburi. Inawezekana kuna wazee walio mizimu. Wewe unaota nini? Unaota unakaribia kulala. Ukilala filamu inaanza upya.
Unaota
Ni kama vile umeangalia Vampire Diaries alafu unaingia kulala. Unaenda, unajua, ngoja nikwambie, macho yanaficha images. Yana rewind, mikanda una rewind, unacheza Vampire Diaries, unajiona kwenye makaburi. Unasema Mungu alikuwa na maana gani? Mungu alikuwa na maana gani? Wewe umekula nini? Ndio swali la kuuliza. Unaona kama ghafla unaota Vampire Diaries. Epuka. Put them off. Bwana asifiwe. Yes, hata kama mtumishi anaonekana ana upako, akiwa anaongea vitu vya ajabu ajabu kabla hujalala, zima hiyo redio. Bora usikilize nyimbo za kuabudu tu zinazomtukuza Mungu ndo ulale. Bwana asifiwe. Si kama mtuelewana eh? Hiyo ndo njia rahisi ya kukausha.
Shetani ametukosa.
Tuko. Hiyo ndio njia rahisi ya kukausha. Unajua tunafikiri information zina create images. Unakumbuka eh?
Yes.
Information zina create images ambazo zina play kwenye mind zetu. Tuna execute mpaka kwenye ndoto matokeo ya mambo ambayo tumeangalia, tumeyasikiliza. Unaamka asubuhi unasema, mtumishi, nimeota nakatwa mguu.
Unasubiri upate. Unasubiri upate. Unaanza kuvunja.
Sasa roho ya kukata miguu ninaku
Sasa kukata miguu maana yake heri ni miguu inayopeleka habari njema.
Kwa hiyo
Kata miguu usipeleke habari njema.
Habari njema.
Lazima
kwa hiyo uvunje roho inayokuzuia usipeleke habari njema. Kukomboa miguu.
Kisigino cha mtu habari njema.
Wa ndani
Au kisigino cha mtu wa ndani kinapata shida.
na zodiac zile za kina Capricorn na kina Sagittarius.
Hizo ziache. Hizo ziache. Kwani mnaziangaliaga zodiac? Ma Capricorn, ma Cancer, manini? Ma Gemini?
Mtu anaangalia mwezi niliozaliwa.
Actually hiyo yote bado inakutengenezea formulas. Na adui atazitumia Unajua kwa nini dreams vizuri kuchukua kwa makini sana? Hata nini? Hata hizi nyota zinazoitwa kwenye magazeti yanaandikwa nyota pale. Tafsiri ya nyota ya siku hiyo. Nyota yako ni ipi? Wangapi wanajua nyota zao? Wewe ni ipi? Yes, eh? Nitaka nikumind.
Alikuwa anajua.
Alikuwa anajua. Unajua, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie how the devil attacks. Sikiliza. Umesoma habari za nyota ya mwezi huu.
Unaambiwa mwezi huu tegemea mambo yasiende vizuri kazini kwenu. You know what happened? You expect mabaya yaende. Unajua nani ana execute? Sio Mungu, shetani. Kwa nini? Ndani yako unafungua mlango wa shetani kufanya kazi yake ndani yako. Kwa hiyo unaweza kujikuta unafanya kazi tu ya kawaida, ghafla unavuruga. Kwa nini? Tayari even your body respond kwa taarifa uliyosoma. Sio tumeelewa eh? Kwa hiyo tunaanza kuexecute, adui anaanza kuexecute mambo yake ndani yetu kwa milango ambayo tumefungua kutumia nini? Taarifa. Ndio maana Biblia inasemaje? Usiende kwa wanajimu wala watu watazamao nyota. Kwa nini Mungu anasema tusiende? Kwa sababu we are opening the gate for the enemy to work in our lives. Maana yake Mungu anasema siko huko. Hello. Kama Mungu amekwambia usitazame nyota, maana yake hayuko huko. Au hamjawahi kusoma hiyo?
Natafuta. Nakuona.
Ngoja niwatafutie kabisa niwasomee. Semeni basi kwa wapi? Mbona muonyeshe?
Google.
Tuonyesheni hizo nyota ziko wapi?
Yaani mwisho ile unabii akatoa macho
Wanaandika magazeti ya kina
Ah, kuna nani hapo? Kuna sehemu amekataza. Tushangalie nyota.
Labda ni Ah, kwenye Biblia.
kwenye Kumbukumbu la Torati sijui ngapi.
Kumbukumbu la Torati au nani? Ni chukizo mbele za Bwana, ni wapi?
Tafsiri ndoto.
Au tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na uonapo jua na mwezi na nyota na jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambapo Bwana Mungu wako.
Ehe.
Hii nyota sisi pia. Nyota spiritual. Kwa nyota nazungumza, nyinyi mnazungumzia si nyota kama majusi.
Eh?
Majusi ni kitu kama
Ile ya majusi sio physical. Ile ni ya kiroho. Lakini si astronomy. Lakini astronomy ambao wana macho wanaona kina nani huko.
Kwani mmemfahamu mzee nani? Marehemu.
Kwa mfano.
Alikuwa anafanyeje?
Alikuwa na mapepo.
Alikuwa na anakusomea nyota kabisa, maana wanasema kweli.
Nani Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza. Kukizuka katikati yako nabii na mwotaji wa ndoto akakutolea ishara au ajabu,
Ni yenyewe.
wewe usiwasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua ya kwamba mmempenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote. Eh? Au sio hiyo?
Ipo kabisa.
Muonaji.
Yule nabii au yule mwotaji wa ndoto na auawe.
Jamani, mnatakiwa kufundishwa kusearch Bible jamani. Hapo na search mwenyewe.
Neno la kusikia.